Leo utaona Waislamu wengi, watu wengi wanaswali, yarhamukallah, lakini kutokana na kwamba watu wengi wako mbali na misingi aqida na tauhidi, utaona watu wanaswali lakini wana ibada zao wengi sana. Hata usione kwamba answari sugu, kwa sababu wao ndio wataka kusoma dini kabisa. Ndio maana dawa hii inahimiza watu kukaa na kusoma, kwa sababu katika kusoma kuna kheri nyingi, kuna ujinga ambao utaondokana. Yaani haitotosha peke yake wewe kuona kwamba mimi ni mtu wa sunna, alafu ikawa kuna mambo ima unayatakidi au ukawa unayatenda au nyumbani kwenu yanafanyika, alafu wewe unahudhuria pale. Jambo hili si la sawa. Utakuta baadhi ya watu, mtu nyumbani kwao au kwake wana mizimu ile wanaitakidi kwayo. Yani kuna muda fulani, ima mwisho wa mwaka, ima kichinjo kichinjia, au anarudi nyumbani kwao, wanaita matambiko yale. Kila watu na matambiko yao, na hasa katika nchi hii hakuna kabila ambalo lisiokuwa na matambiko yao, wanayo. Ni mambo ya ushirikina haya, kwamba wewe ukitaka kusafiri ambiwa ukaage mizimu yenu. Ukipata mitihani huko uliko ambiwa wewe unaonekana hujaaga kwenu. Baadhi ya watu wanakuambia hakuna mtu ambaye anaishi bila ya mila, lazima uwe na mila. Sisi mila tutaona ni mila ya Ibrahim ambayo tutakayoiona hapo, ambayo ni hanifan. Ama mila nyingine zote ni mila ambazo kinyume na Uislamu ni mila za batil. Kwa Muislamu hastahiki kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amwabudie Allah peke yake.